Chino kaletwa na Mungu.
Inasemekana kwamba mwanasheria wake amekuja na barua za kutaka alipe kwa sababu ya kuchafuliwa. Wewe kwa upande wako ikoje? Ulidhulumiwa nini na umepokea barua yoyote?
Unaona, ushasema kuchafua, mimi siwezi kumchafua mtu.
Ulipita mtandaoni ukaona msanii NUH Mziwanda akiposti akishare baadhi ya vitu ambavyo vilipelekea watu kuhisi labda ana matatizo ya afya ya akili ama kuna vitu amekuwa akivipitia vigumu kwenye maisha yake ya kimuziki, kuomba kolabo kwa wasanii ambazo anadai alishawahi kutuma DMs kitambo lakini hajawahi kujibiwa mpaka leo. Ameshamwomba Rayvanny, ameshamwomba Diamond, ameshamwomba Marioo na wengine. Licha ya kuonesha hawa hawajaonyesha ushirikiano wala kujibu chochote, mpaka pale msanii Chino ambaye sasa hivi ameonyesha kushikamana naye na kufanya naye kazi kwa pamoja, huku akiweza kusaidia baadhi ya vitu vingi tu ambavyo yeye mwenyewe NUH amekiri kama Chino ameletwa na Mungu kwenye maisha yake. Sasa nini kilitokea? Nini kimepelekea yeye kuwa na hayo yote ambayo alikuwa anaandika mtandaoni? Kuna kipindi aliwahi kusema wimbo ambao ameutoa Rayvanny, Harmonize na Marioo haukuwa wimbo mkali, licha ya kwamba waliopo kwenye wimbo ule wote wana majina makubwa. Alafu baadaye akaonyesha chats za kuwa aliwaomba watu kolabo na wakamnyima. So hajawaza yoyote kwamba amewahi kuwaponda lipi, ameomba kolabo, anahisi kwamba ingeweza kuwa rahisi kukubaliwa, lakini anayoyapitia swala la kuhusishwa yeye kumchafua mdau wa muziki ambaye amekuwa akisapoti akifanya shughuli za kimuziki na wasanii, anamzungumzia MX Carter. Je, ameambiwa atapelekewa barua, amepata hiyo barua ya madai ya kwamba amemchafua, anatakiwa kumlipa na kumsafisha pamoja na mengine. Huyu hapa NUH niko naye anafunguka hayo yote ambayo nimeyazungumzia hapo kuhusu yeye na kile ambacho amekuwa kikipitia kwenye maisha yake ya muziki.
Yote ni Mungu anapanga, unaona, Mungu ndio mpangaji. Mimi nashukuru niko na mdogo wangu Chino, ameamua kunisupport, ameamua kunipa nguvu kweli, na mimi naona japo brother, kuna muda unajishtukia, lakini unaona da, mdogo wangu ana upendo wangu straight moja kwa moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama kaletwa na Mungu kwa maisha yangu.
Safi sana. Kwa hiyo sasa hivi katika wote ambao ulitamani kufanya nao collab ya Chino ndio kubali.
Yeah. Of course Chino, yani ndio maana nasema Chino kaletwa na Mungu. Mungu tu sauti yake imemwambia fanya nyimbo na kaka yako afike sehemu, umeona. Sisi wasanii tunawishi vitu vingi sana kwenye maisha yetu, umeona, vitu vingi sana kutokana na mbumo au kazi ambayo tulianza kuifanya tangu mwanzoni. Kwa hiyo I respect Chino, na ni mtu ambaye ninaweza nikasema ni sababu ya mimi sasa pia kujiamini kwenye muziki wangu, sababu vitu vyangu vingi sana nilikuwa nafanya lakini sijiamini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananiaminisha sasa kwa bro, yani kuna vitu mwenyewe ananiambia bro, no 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 no. Ni upendo mkubwa sana. So, kuna project itakuja na Chino, watu wakae tayari kwa ajili ya kazi.
Safi. Ni audio na video mmefanya na anagharamikia mwenyewe kila kitu ama ni mna share cost kama inavyokuaga kwa kazi?
Of course kama mtu ameamua kukusupport na kupush, kuna vitu vingi sana najua mdogo wangu atatoboka sasa hivi, umeona. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia sana, lakini tu watu wajue kuna collab inakuja Nuh Mziwanda featuring Chino.
Okay. Umekuwa ukimuomba sana Diamond mpaka ukamwambia na mama yake.
Ndio.
Umeenda kwa Rayvanny na Marioo. Unahisi kwa nini hawajibu na ni kitu ambacho kinaenda mpaka public na media zina share?
Hayo yashapita, mimi sitaki tena
Lakini bado unatamani kufanya nao kazi.
yashapita, sitaki tena kuzungumzia.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu siku kadhaa nyuma uliiponda ile collab ya Harmonize, Rayvanny na Marioo. Lakini ikaja ikaonekana tena siku kadhaa mbele umewaomba collab huyo huyo Rayvanny na Marioo. Ukaona labda utakuwa ulikasirishwa na ile wewe ulichoandika kuhusu collab yao kusema kwamba sio kali.
Ndio maana nasema hayo yashapita, sitaki tena kuzungumzia. Alichozungumziwa ndo hapo hapo, imeishia hapo hapo.
Okay, sawa. Wewe ni mmoja wa watu ambao wamelalamika au wamesapoti kile alichokisema Billnass juu ya dhuluma kwamba umewahi kudhulumiwa pia na MX. Inasemekana kwamba mwanasheria wake amekuja na barua za kutaka alipe kwa sababu ya kuchafuliwa. Wewe kwa upande wako ikoje? Ulidhulumiwa nini na umepokea barua yoyote kwamba ya malalamiko labda umemchafua MX?
Unaona, ushasema kuchafua, mimi siwezi kumchafua mtu, unaona. Kwa hiyo naye tumwache, ni brother yetu, nampenda. Kwa hiyo basi acha tu vitu vingine vipite.
Lakini ni mtu ambaye kuna makubaliano ya kazi mlikuwa nayo na wewe hukuridhika nayo.
Ndio maana nasema sitaki kumuongelea MX, watu wanavyomuona na wasanii wanavyomuona, basi hata wamuone hivyo hivyo, umeona.
Sawa, kwa kumaliza kabisa, alichokisema Nenga kwamba kwenye muziki kuna mengi sana ikiwemo ushetani na mambo mengine. Unaweza ukaagree kwamba ni kweli kuna vitu vingi watu wanapitia ambavyo watu hawajui, labda mfano kama wewe ambavyo umekuwa ukipitia.
Mimi naamini kwenye Mungu, kwa hiyo hivyo vitu ni vitu ambavyo sijui hata nisemaje, lakini mimi naomba tu clash tu clash tu hivyo vitu. Sitaki kumzungumzia Nenga ndugu yangu yule, sitaki kuzungumzia chochote. Kwa hiyo hivyo
Kuna mtu yote amekufuata labda kukushauri usio na posti zile DM za watu unazo kwenye mtandao, labda ukaachana navyo?
yashapita. Mimi sasa hivi ni NUH mwingine, watu tu wakae karibu na mimi na kufikiria muziki wangu, sio kitu kingine.
Sawa.